Kuna chungwa hii kutoka South Africa. Shilingi ngapi unauza? 6,000. Mfuko moja. Okay. 8,000 mama? Ah, okay, 8,000 hiyo. Sawa. Arusha hapa soko kuu eh? Yes. Hizi hapo nyingine, hii hapa South Africa na hii hapa inatoka wapi? Na inatoka Afrika Kusini pia. Na hii pia. Wow. Zote hapo zote kutoka Afrika Kusini. Na uyoga wa kwetu nazalishwa hapa. Hii shilingi ngapi? 5,000. Okay, ni kama nusu kilo hivyo. Ah. Imezidi nusu kilo. Imezidi robo kidogo sasa. Na hii hapa itwa nini? Pears. Wanalima wapi kwa Tanzania? South Africa. South Africa wametupata kweli Tanzania, wametupata. Yaani nimeanzia kule sweet melon na wanalima wapi? Wapi Arusha hapa? Ah, okay. Okay. Lakini Afrika Kusini ametupata kwa sababu nikianzia kule ile ilikuwa ni apple pale, chungwa zile pale, nikija pia hizi pears zote South Africa. Tuje kwa hii kitu.
Inawezekana hata zinatoka Israel, unajua Israel na South ni kitu kimoja.
Na hii hapa ni? Na hii nini?
Hiyo ni kiwi.
Kiwi. Matunda ya kiwi. Najua nini ghali kweli. Shilingi ngapi? 12. Kilo moja au?
Ah, si sita.
Ziko sita. Hizi tunda kiwi. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJE Farms Mashamba Natembea. Hizi hapa kiwi zikiwa 12 kwenye chikinani kimoja ni shilingi 12,000, zinakuwa sita. Ina maana kila kamoja, sawa, kila kamoja tunda hili ni shilingi 2,000. Kama utaki unaacha. Zinatoka wapi mama? Zinatoka wapi? South Africa hiyo. Wametupata, wa South wametupata kweli. Tunakuja hizi strawberry. Wapi mama? Strawberry za kwetu. Wanalima hapa Arusha. Naishi ngapi mamangu? 6,000. Ile pale 6,000. Naona bana, matunda yote. Matunda kama yote. Alafu nakuja grapes South Africa. Hebu njoo iba South Africa. Kila aina ya tunda hii inatupa ujumbe kwamba Tanzania, mazingira yetu, maswali ya kujiuliza ni kwamba ardhi yetu haiwezi kulimwa hizi matunda tuliona zaidi ya aina 7 yanayotoka Afrika Kusini. Tujiulize, tunaweza hapa grapes nyingine. Sawa. Kama haiwezi ardhi au kama inaweza ardhi kuhimili, je, tunaweza kulima? Kipi kinatuzuia kulima? Sawa. Mama naenda tena chini hapa mboga mboga za kwetu, nalima Arusha. Kilo moja shilingi ngapi ya hoho? 7,000. Wow. Hiyo 7,000 kilo ya hoho za kwetu. Hizi hapo Arusha soko kuu. Ile viazi Ulaya nafikiri sana sana toka Mbeya. Mbeya. Na hii hapa samahani kidogo. Inalima hapa hapa. Yaitwa nini? Yeah, sorry? White on, white on. Kitunguu cheupe kile pale, sio cheupe kile uchozoea wewe. Hichi hapa. Kilo shilingi ngapi mamangu? 3,000? 5,000. Kilo 5,000 hiyo pale. Vitunguu vingine vyekundu eh? Au maji mnaita maji? Vitunguu maji hivyo. Ya, na vyenyewe vya kwetu. Kwa hiyo hapa Mbeya, hapa kwetu Arusha, hapa South Africa. Sawa. Hapa kwetu Uyoga, hapa apple South Africa, hapa chungwa South Africa. Umeona? Zabibu najua hizi za Dodoma. Dodoma hapo. Sawa. Ala. Ala. Hii ni somo kubwa sana. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, hakikisha una subscribe, lakini pia unabofya alama kengele ili kuweza kujifunza mambo kama haya na kuona fursa. Sina kuonesha hapa ili uone kwamba fursa iko wapi Tanzania. Unaona? Kwingine, oh my goodness, mama ni msafi. Ile pale nayo yatoka wapi hiyo? Hiyo pale kitunguu saumu sio? Okay. Hapa hapa kwetu.
Kuna vitu vingi sana soko kuu, na kwa mamangu kama hutojali waweza kutaja pia mawasiliano yako au unapatikana wapi? Kuna mtu anataka kufika labda akikuona sio mbaya.
Hebu mcheki kila mtoto
Nani? Soko safi.
Kwa kama ni namba tutakupa tu.
Namba nitawapa labda watu wanataka kuna nini? Okay. Sawa. Ah, nzuri sana. Wow. Pazuri kweli kweli. Okay, namba za simu kitaja moja kwa moja hapa. 07 84, sorry, 07 44 64 90 12. Sawa. Hiyo namba inapatikana pia WhatsApp, eh? Si ndio? Ah, pazuri. Hii ni Arusha, Arusha City, soko kuu. Matunda yote unapata, lakini mengine asilimia 70 ama 60 yakitokea Afrika Kusini. Maswali kwa Watanzania ni je, ardhi zetu haziwezi au hali ya hewa haiwezi kuotesha matunda haya? Na kama inaweza, je, hatuna elimu? Na kama hatuna elimu, elimu tuipate wapi? AJE Farms mashamba yanayotembea, endelea kufuatilia vipindi hivi, tutakuonesha pia namna gani tunaweza tukafanya Tanzania ikabadilika kutoka kwenye hali ya kutegemea matunda kama haya kutoka Afrika Kusini na mataifa mengine, na tukaanza sisi wenyewe kuzalisha, kwani soko lipo la kutosha ndani ya Tanzania. Mpaka mtu anaagiza shehena ya matunda haya yote toka Afrika Kusini kuleta Tanzania, alafu anakuja nauza anapata faida. Ina maana kuna uhitaji mkubwa sana wa matunda haya. Sweet melon. Wow. Sweet melon. Moja shilingi ngapi?
Moja kilo 3,000.
Kilo 3,000.
Yeah.
Kwa mnapima kwa kilo?
Yeah.
Ah. Sawa. Na zile kule unaona kule juu zote sweet melon. Kwa hiyo inaweza kana kilo ngapi?
Hiyo yani kilo 1.5.
Kilo 1.5.
Yeah.
Kwa hiyo mtu lazima aende kwenye 5,000 hivi.
Yeah.
Ah. Hizo asante. Nimependa kwa kweli. Nimependa. Nzuri. Eh. Nzuri sana. Nzuri sana. Yeah. Hii hapa honey melon zote.
Yake inakuwa ni hiyo paswa hiyo
Eh. Na zote zinalimwa Arusha hapa?
Hapa Arusha.
Arusha. Hii honey melon ya rangi hii ukipasua inakuwa ya njano nayo kama hiyo.
Hii ni nyeupe.
Ndani kwa nyeupe. Hii ukipasua inakuwa njano.
Kama tikiti ukipasua inakuwa nyekundu.
Ah, tikiti ile ukipasua inakuwa nyekundu. Sawa sawa. Wow. Hongereni sana. Hii ni AJE Farms za mashamba yanayotembea mpaka wakati mwingine kutokea soko kuu Arusha.